Kwa mujibu wa mwalimu wa mchezo huo Riziki Salum, timu ya Tanzania inayojiandaa kwa ajili ya mashindano hayo inawajumuisha Rehema Saidi, Lucy Julius, Patrick Chuli, Foster Isaya na Jumanne Nasoro.
Kwa sababu ni mashindano ambayo yataisha matisha ambayo yanacheza mchezo wa wheelchair tennis, na mojawapo ikiwa ni kama Kenya, Tanzania na South Africa, labda Egypt, Morocco na nchi zingine ambazo ziko huko ambazo ziko katika orodha rasmi. Tutakuwa mashindano yapo na yatafanyika tarehe 11 na ataisha tarehe 14 ndani ya mji wa Abuja, ambao takriban nchi ambazo zitazoshiriki.
Kocha huyo pia akatumia fursa hiyo kuwaita wadau wa michezo nchini kujitokeza kusaidia maandalizi, hususan gharama za usafiri wa kwenda na kurudi kwa ajili ya watu sita.
Tunatarajia kupeleka timu ya wachezaji watano na kocha mmoja, jumla sita, lakini bado tuna changamoto ya tiketi ya kwenda na kurudi kwa ajili ya timu yetu, na tunajaribu kupiga hodi na vile vile tunaomba support ya wadau kusupport hii timu kuelekea Nigeria.
Kuhusu hali ya wachezaji wa tenis wenye ulemavu kwa ujumla, kocha Riziki Salum pia ameeleza changamoto mbalimbali zinazokwaza maendeleo yao licha ya kusheheni vipaji vinavyokidhi ubora katika medani za kiushindani.
Unafahamu mabasi tunagombania. Sasa kama mtu kama huyu hawezi kugombania basi inabidi akae atokee msamaria mwema amsaidie, na tunajua kwamba baadhi ya watu wanasaidia, lakini unajua kuna usafiri mwingine utakuta nakaa zaidi ya masaa mawili kusubiri basi kuja mazoezini. Hiyo vile ni changamoto kubwa kwao. Hapa watu usafiri wa kutosha, kwa mfano kuna basi la chama iliyochoka linawapitia kwa kuwaleta hadi hapa, na ndio bado tunafanya mchakato kuongea na wadau.